Naam, katika taarifa zetu tu mtazamaji, kwa mara ya kwanza mwandishi wa kike alipata ushindi kwenye kitengo cha ushairi kwenye historia ya tuzo ya Kiswahili ya fasihi ya Afrika iliyoandaliwa hapa Nairobi. Fatuma Salim kutoka kisiwani Zanzibari nchini Tanzania aliibuka mshindi kwa mswada wake, huku Filipo Oyaro pia kutoka Tanzania akishinda kitengo cha riwaya katika tuzo hii ya Safal Cornell ambayo huandaliwa kila mwaka kuwatuza waandishi bora wa riwaya na ushairi. Ilikuwa sherehe kwa wadau wa Kiswahili ambapo wasomi, walimu na wakereketwa wa Kiswahili walijumuika jijini Nairobi kwa dhifa ya jioni kusherehekea ushindi wa waandishi bora kwenye mashindano ya mwaka 2023 ya tuzo ya Kiswahili ya Safal Cornell ya fasihi ya Afrika. Mashindano haya ya kila mwaka yaliwavutia waandishi 196 waliotuma maombi, waandishi wanane wakisalia kwenye orodha fupi kuwania tuzo kuu. Hata hivyo, shirika la habari la Nation lilituzwa kwa nakala 100 za vitabu mbalimbali kupiga jeki lugha ya Kiswahili na usomaji wake.
Wa riwaya Salome wa mashtaka yalifika.
Kwa kudhamini shindano la uandishi wa fasihi ya Kiswahili na kutoa tuzo kwa washindi, Safal Cornell wanachangia mambo kadhaa muhimu kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwa utu kwa ujumla. Kwanza ni kuchangia kuifanya jamii yetu iimarike na iwe bora na thabiti. Pili ni kujenga na kuendeleza vipaji vya waandishi wa Kiswahili, na tatu, kusaidia ukuaji na maendeleo ya taaluma ya Kiswahili. Nne, kuimarisha utangamano wa wadau wa Kiswahili katika Afrika Mashariki na kote duniani lugha hii inakotumiwa, na mwisho kuendeleza utu na maendeleo kwa ujumla. Malengo haya ni sawia na yale tunayoyaendeleza katika Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na hongera sana kwa walio